Na mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo wakazi wa kijiji cha Jitoni katika eneo bunge la Jomvu wamelalamikia hali mbaya ya barabara eneo hilo. Wakazi hao na viongozi wa eneo hilo ambao waliandamana walisema kuwa barabara hizo mbovu katika eneo hilo zimeathiri biashara na maisha yao. Kulingana nao, ujenzi wa barabara ya kilomita 12 ya Jomvu Kuu Jitoni Rabai umekuwa au umekwama katika eneo la Jitoni, hali ambayo imeathiri usafirishaji wa mazao yao ya kilimo hasa wakati wa mvua.
Katika hii barabara vile ilivyo, kuna watu walivunja manyumba yao, kuna watu walikuwa na biashara zao ambazo walipave way ili ino barabara iweze kutengenezwa. Hii barabara kuna mpaka makanisa yaliyokuwa yako karibu pia nayo yalikatwa, ikaambiwa kuwa yakae kando ili barabara hii itengenezwe. Mimi najiuliza swali moja nikiwa mbunge, mshavunjia watu, yule alikuwa akifanya biashara sasa hafanyi biashara tena, na alikubali kwa hiari yake bila kulipwa ili aondoe pale mahali barabara iweze kutengenezwa. Sasa kumvunjia, mnamvunjia, alafu vile vile pia kutengeneza hamutengenezi. Hapa mvua ikinyesha hakupitiki, manyumba yanajaa maji na kila kitu inajaa maji hapa kwa watu wangu ambao na kwa hapa. Mimi jambo hilo siwezi kulikubali hata kidogo. Na mimi namwambia, nakwambia wewe Director General Kinoti, ambaye tushakwambia mara nyingi na jambo hili hutaki kuliaddress wewe na kulifanya hivi. Hii barabara ni ya Kenya Urban Roads Authority na hakuna njia ambayo mwaweza kuikwepa.
Mvua ikinyesha hapa hatuwezi kupita. Mapikipiki wanaongezea, maana tunaongezea fare inaingia inakuwa juu. Hata inakuwa mara mbili ya ile yenye huwa tunaenda kila siku. Kwa hivyo tunaomba, hata saa ingine watu wanaanguka, watu wakubwa, watoto wakiwa wanaenda shule hawawezi hata pita.